Yes bana, tuko na kaka yetu Yasini. Brother Yasini, pole kwanza kwa msiba.
Asante.
Sawa, kama brother ambaye tunakufahamu muda mrefu katika hizi kazi za media, uandishi wa habari, najua ni pigo kubwa sana. Kwa kweli ulipokea taarifa ya msiba ndugu yetu, ulikuwa katika mazingira gani?
Taarifa za msiba, kwanza niliona kuna mtu aliniDM Instagram kama saa 12 asubuhi, akanieleza tu bana Zuchu wa Millard Ayo amefariki dunia. Sasa moja kwa moja mtu ambaye anakuambia hivi ina maana ana taarifa kabisa. Baada ya kupokea taarifa nikawa nimeingia kwenye baadhi ya mitandao mingine, kweli baadhi nikakuta miss call kadhaa, nikaona kweli ile, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi tayari saa 1 taarifa zilikuwa zinazagaa, kwa sababu si unajua alifariki usiku na amekaa barabarani sehemu ambayo alipata ajali kwa masaa kadhaa. Kwa hiyo kuna taharuki fulani ambayo tayari ilikuwa tayari imeshatengenezwa au imeshazuka kutokana na hiyo scenario ambayo ilikuwa hapo. Kwa hiyo taarifa ilikuwa imeshazagaa mpaka saa 1 saa 2 ya tukasikia mshikaji ameondoka. Ya ndio hivyo.
Sawa, kila mtu anamzungumzia kwa mambo yake mazuri aliyofanya. Kwako wewe unaenda kumkumbuka katika jambo gani na alikuwa ni mtu wa namna gani kwako wewe pia katika tasnia ya wanahabari?
Zuchu mimi namkumbuka tu kwa mengi, ana moyo mzuri, lakini pia kupitia taaluma yake ya picha nimefanya naye kazi kwa muda mrefu kama kijana ambaye anapambana sana. Mkiwa kwenye sehemu unamuona kabisa alivyokuwa na shauku ya kupata kazi nzuri akiwa eneo fulani labda la tukio, akiwa kwenye event unamuona, na akipata kitu kizuri unamuona kabisa anavyokuwa anaonyesha namna gani. Moja kati ya matukio ambayo labda ninayakumbuka sana ni kuna baadhi ya picha alizipiga kwenye msiba wa JPM hayati John Pombe Magufuli. Kuna picha zake nyingi zilikuwa very popular, yani mitandaoni na nini. Na kipindi kile nakumbuka alikuwa akikutana naye anaonyesha, si unaona hizi picha kali sana yana. Anambia, wewe jamaa, kwa sababu kwenye muda mrefu kwenye tasnia unajua ni picha gani ni nzuri za kupiga kwa ajili ya kuweza kufanya umma upate taswira tofauti ya vitu ambao unaweza kuviona. So picha za kawaida tu. So ndio hivyo, ana vitu vingi amefanya, lakini pia mimi nilikuwa ni rafiki yangu sana, sio yule wa kutoka naye sana wa kunini, lakini rafiki tu ambao unaweza nikawa na issue nampigia simu, bana Zuchu, kuna hili na hili na hili ikoje hili, akanielewesha mara kadhaa. Nimekuwa nikizungumza naye hivyo, tukikutana sehemu tunapiga stories za maisha na nini, na amekuwa ni kijana mpambanaji kwenye ndoto. Unajua kwenye hii tasnia yetu unaweza kuwa unapambana kwenye habari muda mrefu ukatengeneza jina lako vizuri kwenye njia nzuri ya professional way, lakini kuna network ambayo ulikuwa nayo inaweza kukufanya utengeneze biashara nyingine nje ya kile unachokifanya. The same to Zuchu, umeona alipata hiyo nafasi na tumeona kupitia kazi alikuwa anaifanya kupiga picha, nimekutana naye sehemu nyingi, ametengeneza brand yake vizuri, ameanza kunetwork na watu katika biashara nyingine, masuala ya fashion. Kama unamuona alikuwa issue za vipodozi, na hivi karibuni alikuwa na vipodozi vyake alishaanza kuvitangaza tayari. Kulikuwa kuna mikakati ya kukutana tuweze kumpush. Sisi ni vijana tunasapotiana, mtu kijana mwenzako akiwa na jambo tunapushiana. So far ilikuwa ni hivyo, lakini alikuwa ni mtu mwema sana. Yani sikuwahi, kwa kweli siwahi kupishana naye, sikuwahi. Ni mtu hivyo ukutana naye mtacheka na matani mengi, mtabadilishana mawazo, ndio hivyo yani, smart sana, msafi. So kitu kizuri sana ambacho.
Sawa, kwa kumalizia pengine gepu lake litakuwa la namna gani katika tasnia yetu ya habari katika masuala ya picha, maana picha zake zilikuwa zinatumika sana kwenye kusambaza taarifa na nini.
Zuchu ni Zuchu. Zuchu ni Zuchu. Sorry, Zuchu ni Zuchu. Art yake ya picha ni art yake. Hakuna mtu mwingine anaweza kupiga picha kama Zuchu. Yaani alikuwa na jicho fulani. Unajua kila mmoja ana nafasi yake katika sehemu husika. Na wakati nakuja huku msibani, kitu ambacho kwa nafikiria, haiwishi kama zile picha zake alikuwa anazipiga ziwe na hakimiliki yake. Yaani mtu, yani sasa hivi ningefurahi sana nione hii picha alipiga Zuchu, hii picha Introduce Zuchu, yani ingeleta maana sana, lakini pia ingesaidia ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu ndo legacy ambao wanaweza ukaiacha katika tasnia ya upigaji picha. Kama kijana ingesaidia zaidi, kwa sababu ndo kazi yake. Unajua waandishi kama yeye alikuwa ni photo journalist, picha zake ndo tuseme ndo kitu chake ambacho kinambeba, kinamtambulisha popote alipokuwepo. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi naweza kusema tutamkumbuka kwa kazi nzuri alizozifanya kupitia sanaa yake ya upigaji wa picha ambayo alikuwa anaifanya vizuri sana na hana kinyongo. Yani Zuchu hana kinyongo. Yani wengine unakuta mnaweza mkafanya kazi labda mko watu wengi, akakufuata, "Wewe Yasini vipi? Kuna kitu nini?" Kuna mtu naambia, "Ah, mimi sijui nini," anacheka, "Niambie, niambie, niambie, niambie au video." Mimi naambia, just alikuwa ni mtu wa hivyo yani, yani mtu wa matani, hana ugomvi na mtu, akija na anaongea na wewe, akija na hivi. Just ndio hivyo, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Tumuombee kwa sasa hivi, ndo la msingi, lakini pia inatupa funzo vijana kwamba maisha ni ya kupita tu. Vyovyote utavyofanya ni uangalie unafanya nini kwa ajili ya kuacha legacy, watu wakuzungumzia kwa mazuri. Kama unapata nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi vizuri ili watu wengine wakiona wawe inspired na kile ulichokifanya. Lakini mwisho wa siku tuishi kwa upendo, kwa kusaidiana, kusapotiana. Ya, kama ilivyo Zuchu alivyokuwa anasapotiana na vijana wengi kama unavyomuona kwenye page yake na nini, brand yake mpya ya mafuta. So far alienda na ndio hivyo, mipango ya Mungu tutamuombea.
Poleni sana.
Asante, pole na wewe kwa sababu pia ni mwandishi.
Nakushukuru sana kwa muda.
Shukrani.